Achana na hayo, takriban watu 3,000 hupoteza maisha yao kila mwaka kutokana na ajali za barabarani humu nchini, huku asilimia 42 wakiwa wapita njia. Hali hii imesemekana kusababishwa na kutozingatia sheria za barabarani na uhaba wa miundo misingi. Katika barabara kuu ya Mombasa hapa jijini, takriban watu 10 hupoteza maisha yao kila juma wanapogongwa na magari. Mwanahabari Mohamed Mahmud alizuru maeneo yanayofahamika kama black spot ili kujionea ni nini hasa kinachosababisha ajali hizo.
Ingawa serikali imejaribu kila juhudi kuhakikisha kuwa daraja za kuvukia barabara zinaendelea kujengwa, barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa imekuwa donda sugu. Takriban watu 10 hufariki kila wiki. Katika pitapita zetu, kila mmoja alijaribu kuvuka sehemu aliyohisi rahisi kwake bila kuzingatia hatari iliyopo.
Wakati unapovuka kwa chini ujiulize nani anahatarisha maisha yake, ni wewe mwenyewe. Sasa ningewahimiza washidi hii barabara ikikamilika, hii daraja ikikamilika, wao wakitumia barabara ya juu, heri uchelewe ufike salama.
Katika sheria za jiji la Nairobi, baadhi ya faini utakaotozwa iwapo utakiuka sheria hizi ni shilingi 500 kuvuka barabara ukizungumza kwa simu, shilingi 10,000 kuabiri matatu sehemu isiyo ya kituo cha basi rasmi, shilingi 500 kwa wale wasiojifunga mishipi ya usalama na shilingi 10,000 kwa abiria wanaovuka barabara pale taa za trafiki zinapowaka nyekundu. Ingawa kuna wale wanaozingatia sheria na kutumia daraja hizi, kuna wale wanaojitia hamnazo, huku wengine wakitoa sababu tofauti.
Mahali imewekwa tunnel ya kupitia kuna giza sana, na pia ni mbali na mahali ambapo watu huwa wanaenda.
Kama wasemavyo wahenga, mwenda pole hajikwai. Kadri visa hivi vya kukera vinavyozidi kuongezeka, ndivyo Josiah Odhiambo anavyohisi umuhimu wa Wakenya kuzingatia ishara za barabarani ambazo amejikakamua kuzichora.
Sometimes they assume, they just see, but they assume. So that one contributes, the ignorance of the signs and maybe the information that are given.
Maisha yao ni muhimu sana. Ndo kwa sababu hasa tuliamua kuunda daraja hili ili iweze kuwasaidia kuvuka barabara na kuweza kuokoa maisha yao.
Serikali tayari imetumia kitita cha shilingi milioni 363 kwa ujenzi wa daraja mbili, moja eneo la Bellevue na la pili eneo la General Motors katika barabara kuu ya Mombasa. Huku idadi ya wapita njia wanaopoteza maisha yao wakivuka barabarani ikizidi kuongezeka, kibarua kimesalia kwa maafisa wa usalama wanaowahimiza Wakenya kutumia daraja kama hizi. Lakini kizungumkuti ni kwa baadhi yao wanaopuuzilia mbali baadhi tu ya sheria kama hizi, huku wakihisi ni mzigo mzito wa kukwea mlima bila kuzingatia hatari zinazowakabili. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.